Na wakati huo walimu katika kaunti ya Elgeyo Marakwet vilevile wamelemaza shughuli katika afisi za tume ya huduma za walimu TSC mjini Iten. Wakiongozwa na katibu wao Paul Biwott, walimu hao wamesema kwamba wataendelea na maandamano hadi pale serikali itakapotekeleza matakwa yao kwa mujibu wa makubaliano walioafikiana. Vilevile wametishia kutatiza masomo shuleni huku wakinyooshea kidole cha lawama walimu wakuu kwa madai ya kushurutishwa maandamano na kutishia baadhi ya walimu.
Secretary General, who always gives us direction. And I remember yesterday he gave us direction that the strike is on. It is live and kicking. So we cannot listen to anybody. Even when the president says that the strike is off, we are not going to listen. The only body which empowers the union is the National Governing Council, which will give direction to this country, to these teachers of this.
Current county director to come down, address us. We have a lot of issues that we want the current director to address. Apart from the CBA, it's not about money, it's about the teacher environment. We want to have a candid discussion that will bring fruits to our children who are going to be teachers.
Na tukiachana na